Pia na kikao cha halmashauri kuu ya chama chetu ambacho kilifanya mambo mawili makubwa. Kwanza, kilichagua wajumbe wa kamati kuu ambao wanaingia kwa kuchaguliwa, kika pia idhinisha sekretarieti yetu kuanzia katibu mkuu, mwanasheria mkuu na wengineo. Halmashauri kuu ilifanya kazi hiyo, lakini kuna jambo kubwa ambalo halmashauri kuu ilifanya maamuzi, na hili kama hatukulisema hasa hapa Zanzibar, linawezekana likaleta mkanganyiko. Kwa hivyo ndio maana nasema hili niliseme, ndugu zangu, kabla hatujaondoka hapa, ili tukiondoka tujue tunaelekea pahala gani. Halmashauri kuu ilisema kwamba iliagiza kamati ya uongozi ya chama chetu kwamba iende ikaonane na viongozi wakuu wa serikali zetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar, kuwaeleza msimamo wa chama chetu wa kutoka katika serikali ya umoja wa kitaifa, kwa sababu chama chetu hakikuridhishwa, hakiridhishwi na mwendo wa utekelezaji wa serikali ya umoja wa kitaifa. Katika hili nataka niwakumbushe ndugu zangu, jambo hili halikuanza kwenye chama. Jambo hili lilianza kwenu wanachama wetu, lilianza kwa wananchi wenyewe. Au jamani, hatukumbuki? Tulishauriana na kwa kauli moja tukasema tuingie katika serikali ya umoja wa kitaifa, lakini kwa masharti. Masharti yetu ilikuwa ni kutekelezwa baadhi ya mambo ambayo yatatupelekea kwenye umoja wa kitaifa, yatatupelekea kwenye amani ya kweli, yatatuondoa katika watu wa nchi hii kila wakati wa uchaguzi kuuliwa, kujeruhiwa, kudhalilishwa. Hayo si ndio yalikuwa maamuzi yenu wananchi jamani? Mimi niwaulize, kuna lipi lililotekelezwa? Anayelijua aniambie, asimame aniambie lipi lililotekelezwa. Lakini mbali ya hayo, badala ya kuyatekeleza, tumewaona wenzetu dhamira zao wamezionyesha wazi wazi. Wamezionyesha kwanza kwa vitendo vyao. Tumefanya chaguzi hapa, tumefanya chaguzi ndogo karibu 5, ya mwisho ni ya Mtambwe. Mmeona ghiba, mmeona udhalimu uliofanyika, mmeona vitendo vya udanganyifu wa uchaguzi vilivyofanyika.
Tumwombea dua.
Na sisi hatukunyamaza kimya. Tulikwenda kuwaona viongozi hao, tuliandika, tukenda tukaona na watendaji, hakuna hata hatua moja iliyochukuliwa. Nyinyi ni mashahidi. Wakati wa uandikishaji wa wapiga kura, yaliyotokea Pemba, yaliyotokea sehemu mbalimbali. Wakati sisi tunajiandaa dhamira yetu kujenga nchi hii, kuyaondoa haya, wenzetu wanajipanga kufanya ghiba nyingine na nyingine na nyingine, kufanya udanganyifu. Hii ndiyo mipango yao.
Chazoea wa ubaya.
Mara hii wanasema hawataki kuiba kwa vurugu, wanataka kuiba kisayansi. Haya ni maneno wanayoambiana. Tumeziona dhamira zao tokea Novemba mwaka 2022 alipoteuliwa mkurugenzi wa uchaguzi ambaye alisimamia uharamia wa uchaguzi wa 2020 mpaka tumefika pahala leo Una rais ambaye hawezi kusimama mbele ya watu akiwa tohara kama Muislamu akasema mimi nilishinda uchaguzi. Hawezi, na hakika hawezi abadani. Leo tuna watu ambao mtu ana kura 36 yuko bungeni.
Atatambua hata moja mkene hawana.
Sasa ulitegemea mtu wa namna hii yeye aseme kwamba walionifanyia ACT, aliyofanya mzee wetu Maalim Seif ilikuwa ihisani kubwa sana, ilikuwa uungwana mkubwa sana, yalikuwa ni mapenzi makubwa kwa nchi yetu. Leo mtu huyo huyo ndio anayerudi kufanya khiana hata katika ardhi aliyolala huyu Maalim Seif. Mimi niwaulize jamani, tufanye nini? Tunachowaambia, chama chenu kimezingatia yote haya. Baada ya kutokea yale, tumekwenda kuwaona viongozi wote wawili, tumewaandikia na barua yepi ya kutekelezwa. Binafsi yangu nimekwenda tena zaidi ya mara 4-5 kumuona kiongozi wetu kwa yale ambayo hayahitaji tume, hayahitaji sheria, yarekebishwe, na nikapata ahadi yake yatarekebishwa. Hakuna hata moja lililorekebishwa. Sisi tunaamini kwamba kama hatukuupata umoja wa kitaifa wa Wazanzibari ndani ya GNU, tuna nafasi kubwa zaidi ya kuupata nje ya GNU. Kwa hivyo tunalosema si kwa sababu, na haya ni maamuzi ya vikao, ni maamuzi yenu wanachama wetu.
Sauti baba
Si ukorofi wa Jussa, si ukorofi wa OTHMANI MASOUD, wala si ukaidi wa Babuduni. Haya ni maamuzi ya vikao halali, yamejadiliwa na kwa kauli moja tukapitisha amri, kwa sababu tunakoelekea kiza
kubwa.
Sisi hatutaki kushiriki katika kiza hicho. Hatutaki kumhalalishia mtu kuja kuua watu na sisi tukiwemo katika serikali ambayo imeua watu, kwa sababu tuna hakika kwa tunakoelekea hayo ndiyo yatakayotokea, kwa sababu yanaandaliwa na mengine kwa pesa nyingi. Ndugu wenzangu, mengine huwa hatupendi kuyasema, lakini naomba niwadokolee jinsi ya khiana ya watu hawa. Tunafanya mkutano wetu mkuu, walikuwa wanatembeza pesa kutafuta mtu wa kuharibu, kuzuia uchaguzi wetu mkuu usifanyike. Na hii wanajua, na wenye vyombo, wenye kazi zao pia wanajua kilichotokea.